WanawakeLive.
Naamini leo Tanzania nzima inayotazama TV hii imeona, wanaofuatilia Wanawake Live wataona.
Okay, sawa. Kama toa miwani kidogo watu wapate kuona kule. Maana yeye anaweza kusema sio vipi?
Message huwa inaanza taratibu, hatimaye inafika kwa watu wengi.
Yaani jamani, kibibi umependeza.
Kubwa kampeni hii tunataka kuhamasisha jamii, especially wanawake. Sasa hivi tunasema mwanamke ajitume, afanye kazi, awe na kipato. Maana yake anatoka nyumbani asubuhi, pengine yeye na baba wanatoka, nyumba wanamwachia nani? Ehe. Zamani mama alikuwa ndio mlezi. Baba akiondoka mama anabaki kulea watoto. Mama anajua kila kitu kinachoendelea nyumbani, hadi majirani anawajua, hadi anajua leo nani kapigwa na nani, story zote. Baba akirudi anakwambia, "Hey, mwenzangu leo mtaani kulikuwa kuna mambo yanaendelea." Lakini sasa hivi mama hayupo nyumbani. Maana yangu ni kwamba sasa hivi nyumba na ule usaidizi tumemwachia dada.
Pale unaonaje leo kilele hichi cha kampeni ya Super Boss pamoja na Super Dada?
Majukumu ya mama yale ambayo tulikuwa tunayafanya kama mama wa nyumbani, sasa hivi majukumu hayo tumempa dada.
Unaonaje wewe nyumbani lakini una dada? Eh? Unamzungumziaje dadako?
Mama unaondoka asubuhi, unaenda kufanya ujasiriamali, unaenda kufanya, ni mwanasheria, ni dokta, ni nani. Nyumbani umemwacha dada. Dada ndo atahakikisha nyumbani kwako kumekuwa kusafi, kumepikwa, wageni wamekuja, amekuja wa DAWASA, amekuja wa TANESCO, amekuja mbeba taka, everything. Kwa hiyo amekuwa ni assistant wako. The moment una realize ukubwa wa huyu dada na nafasi yake na mchango katika ustawi wa familia yako, utaanza kumtazama tofauti.
Yaani dada wewe unamlea mumeo mwenyewe.
Lakini dada akiondoka akwambie leo anaenda kwao kaitwa ghafla, kichwa kinakuuma.
Acha bwana wewe. Okay. Huyo ni Shumbana kutoka pale DSTV.
Kwa hiyo uanze kumtazama kama mtu ambavyo anakupunguzia majukumu, anakupa amani, anakuondolea stress.
Wanakuambia kwamba zigo kama lote. Nazidi kuamini kwamba kifurushi hiki hapa changamkia ofa hii kwa shilingi 59,900 tu uweze kuona channel zaidi ya 40 kupitia kifurushi hiki cha DSTV Poa ndani ya mwezi mzima.
Kuna namna unapata peace of mind ukiwa na dada nyumbani anayekaimu mambo mengi ambayo ungekuwa wewe ndio unayafanya. Sasa kwa nini usimuheshimu?
Zigo kama lote.
Kwa nini usimuheshimishe?
Basi na kama zigo kama lote, wacha nilete zigo kutoka Uba.
Na pia inakuwa nzuri kama dada anajitambua. Ni mwakani tutaenda mkoa tofauti.
Sema kitu. Kuna watu wanamjua huyu?
Kama leo Mheshimiwa Waziri ambaye tumemwalika ametualika, amesema kwa nini mwakani msije kufanya Dodoma kwa wadada, kwa sababu kuna wadada wengi sana wanatoka Dodoma, alafu pia watumishi wengi wamehamia kule.
Kama unamjua njoo hapa haraka. Njoo kama unamjua hapa, njoo, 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 njoo hapa. Njoo hapa, nataka nione kitu. Kama kuna watu sema DSTV, kuna watu wa DSTV nyumbani? Unaangalia uba. Njoo hapa sasa, unaitikia uko vipi? Njoo hapa, kuna zawadi nono.
Embu mje na huku tuwafikishie huu ujumbe.
Kuna zawadi nono, njoo.
Tunapoelekea, wamama wengi wanalalamika sasa hivi wadada wa kazi hawapatikani.
Nataka uyaelezee haya maisha. Tuelezee haya maisha ya unajua kibibi vizuri.
Hawapatikani kwa sababu tunarudi pale pale, mabosi hawajathamini ile kazi. Kwa hiyo dada hapati inspiration ya kusema ngoja nikafanye kazi za nyumbani, kwa sababu ya kudhalilishwa, kuumizwa, kutolewa utu wao.
Wow!
Mtu anaona mimi siwezi kufanya hiyo kazi, bora nikawe barmaid kuliko kuwa dada wa nyumbani.
Tena boss.
Lakini the moment mabosi wakiipa thamani kazi, wakaipa thamani dada, dada anapata mshahara wake, dada anaishi vizuri, why not ni mtu asifanye kazi ya ndani?
Simba mule ndani kashinda. Boss Kibibi. Boss Kibibi, unawaambiaje DSTV? Unawaambiaje DSTV kwa wanakupeni raha kama hizi ambazo unamuona Kibibi anamsukuma Devi?
Kwa sisi wa mama ndo tunaweza kuithaminisha hii kazi. Na pia wadada wa sasa hivi nao wamedabuka sana, wana mambo mengi.
Pia sasa hivi Kibibi mule ndani ni doni, ana hela, unaona vizuri eh? Anabishana tu ndugu yangu na Tesa mule ndani, Tesa ananyanyaswa tu siku hizi.
Wakituliza akili, kazi ya nyumbani inaweza kuwatoa.
Anaonekana mbamba. Unawaambiaje DSTV kuletea kitu kama hichi?
Serikali ikirasimisha zaidi, ikafanya kampeni maalum, hii nayo ni ajira, kwa sababu kuna vijana wengi hawana kazi.
Aha. Okay. Studio. Studio. Koni. Koni, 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 koni.
Huku akapita akafanya kazi miaka miwili mitatu, anajikusanya, anajirudisha shule, anajikusanya, anajipeleka chuo, anajikusanya, anaenda kufungua biashara.
Kibibi, ningemwomba ili jambo Shumbana alifanye, lakini mimi naomba ulifanye wewe Kibibi, kwa sababu unajua sio shida zako. Huyu dada amekuwa ni mtu kweli kabisa, ukimsikiliza tu ni mtu ambaye mpenzi mkubwa sana wa kuitazama Maisha Magic Bongo, sawa na vitu vingine.
Kwa hiyo ni ajira ambayo imetolewa tu thamani, lakini ni ajira.